E bana, kwa wale ambao walikuwa wakisubiria tamthilia ya Last Chance itatoka lini na mijadala mbalimbali ambayo ilikuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Last Chance itatoka lini. Sasa Last Chance imetoka leo na kilichofanyika ndani humo imekuwa ni mwendelezo balaa sana, yaani vitu ambavyo vimetokea ndani ya tamthilia hii hapa, yani mwendelezo wake imeweza kutia moyo na kuleta furaha kwa wafuatiliaji wengi sana ambao wameifuatilia kwa muda mrefu sana Last Chance mpaka kufikia hii leo. Kama jinsi ilivyokaa katika episodi iliyopita pale kabla ya hii hapa, Mima alikuwa yuko hoi bin Taban baada ya kuwa amepata shambulio baada ya kuwa nyumba yao ile ya urithi ametapeliwa na bwana wake. Baada ya kuwa ametapeliwa, basi hapo akawa hana chochote kile cha kuweza kukirithi, ikampelekea kuchachawa na kuchanganyikiwa, kuwa chizi, kichaa, mwenda wazimu, yani unaweza ukasema hivyo kwa lugha nyepesi, ni mwehu kabisa. Akawa ameingia katika mitaa mbalimbali kama jinsi ambavyo wehu wengine huwa wanafanya hivyo, unaona bwana. Kwa hiyo balaa limezidi kuwa kali, lakini pia tena mama yake mdogo na Chike amemfuata Chike na kumpa siri ambayo baba yake alikuwa akificha kwa muda mrefu. Kumbuke Chike aliweza kutembea na mama yake mzazi bila kujua, lakini katika harakati zake akiwa chuoni huko. Sasa mama yake mdogo ambaye na yeye pia ishagai kushiriki mapenzi na Chike anamwambia Chike kwamba mama yako alikuficha baba yako kuwa kwamba amefariki, lakini kumbe mama yako wala hata hajafariki, bado anaishi. Unaona bwana, Chike alikuwa amemchukia huyo mama yake mdogo kwa sababu kabla ya mama yake mdogo kushirikiana na mume wake kuwa wapenzi, alishagawahi kuwa na Chike kimahusiano. Unaona bwana, kwa hiyo akawa amezulumiana mtu na baba yake. Kwa hiyo mtoto huyu akawa anamchukia sana huyu demu kwa sababu ameamua kuondoka kwenda kwa baba yake na kumwacha yeye. Lakini leo anampa taarifa hizi hapa kwamba mama yako yuko hai, anachachawa mtoto, anataka sasa kuongeza ukaribu na huyu mama yake mdogo ambapo mwanzoni alikuwa ni mpenzi wake, na kutaka kujua mengi zaidi kuhusiana na kule ambako aliko mama yake, kwa sababu inasemekana kwamba mama yake alishaga fariki, lakini kumbe mama yake hajafanyaje, hajafariki. Kwa hiyo siri nzito ambayo imebainika katika siku ya episode hii hapa ni kwamba huyu binti ameweza kutoa siri ambayo baba yake alikuwa ameificha kwa muda mrefu sana, na Chike ameanza sasa ukaribu na huyu mwanadada ili kuweza kuzifahamu siri. Naona hii ni kwa wale ambao hawajaona wanapata motisha kuweza kuifuatilia. Chike akawa ameendelea kumfuatilia mama yake mdogo, kumuulizia umejuaje, mbona baba alishawahi kuniambia kwamba alishafariki kitambo sana mama yangu. Lakini mama yake mdogo anamwambia Chike kwamba huyo baba yako aliyekuambia kwamba mama yako alishafariki kitambo angali wewe ukiwa bado mtoto mdogo, vipi je, alishawahi kuonyesha kaburi? Kwa sababu ushahidi wa pekee ambao uliobakia kwa mtu aliyefariki ni kaburi lake. Je, alishawahi kukuonesha kaburi? Jamaa kweli tangu ameanza kuishi na kujitambua, anasikiaga tu kwamba mama yake alishafariki angali akiwa bado mdogo, lakini kaburi hajawahi kuonekana na wala hajawahi kuliona na wala baba yake hakuwahi kugusia kabisa kuhusiana na masuala ya kaburi. Unaona bwana, kwa hiyo akawa ameshampatia tafakuri nyingi sana katika fikra zake na kubakia kuwa mwenye mawazo mengi sana na kufikiria sana, lakini mama yake huyu mdogo bado akaendelea kukazia. Sasa hapo kumbuke mama yake mdogo huyu bwana yaani ni mwanamke fulani hivi ambaye ana tamaa sana ya mali na aliamua tu kumchagua baba yake kwa sababu baba yake na Chike alikuwa na mali. Kwa hiyo sasa hivi sasa Chike amerudi nyumbani, anahitaji sasa aweze kuwateka wote wawili, baba na mwana. Kwa hiyo haka ni kamtego ambako huyu madam amekaonesha kwa huyu kijana ili aweze kuwateka wote kihisia, kwa sababu masuala ya familia, baba mama, vyote ni mambo hayo, ni mambo ya kihisia hayo. Kwa mtu akishakuteka kihisia, nakwambia ni kazi sana, yani bora kifikra kidogo, lakini kihisia, hisia bwana wage zinajumuisha moja kwa moja moyo na mzunguko mzima wa damu. Kwa hiyo vitu kama hivi hapo, hata wewe unayesikiliza unabidi ujichunge sana mtu kukuteka kihisia. Yaani ni bora kuteke yani kawaida, lakini sio anakuteka mazima. Kwa hiyo huyu mwanadada huyu madam anataka amteke baba na mwana kihisia. Basi wale wanachuo, tukiachana hao wanachuo wale, baada ya kuwa wameweza kutoka mule ndani kwenda kutembea tembea, katika matembezi yao wanapita na wanakutana na Mima. Mima ambaye Walisoma naye ndiyo chuo, na mwisho wa siku wakawa wanagombania bwana. Sasa baada ya kumuona kwa mbali, wakamwona da, yule pale kashachanganyikiwa, sijui ndo yeye yule, si Mima yule. Wakawa wamemfanyaje? Wakawa wameweza kusogea mpaka pale ambapo alipo Mima. Kwa kweli kile ambacho walikidhani na kukihisi kwamba aliyoko mbele pale ni Mima, kumbe ni kweli bwana. Wanasogea pale wanamkuta Mima. Mima tayari amekwisha kuchanganyikiwa, ameshakuwa chizi kichaa mwenda wazimu, wazo akamwita tu mweu, tayari kaishakuwa hivyo. Basi akasogea hapo. Baada ya kusogea hapo akamwangalia, wakaanza kumcheka. Wakawa wanamcheka, wanamcheka, anataka kumtania mtania, mwisho wa siku unajua tena wewe machizi hao. Akainuka kama vile anamtania tania hivi, akamkimbiza. Wakaanza kukimbizwa. Yule mwanadada mwingine alikuwa na ujauzito wa Duma. Duma alimpa mimba na Duma alimwambiaga hivi kwamba huo ujauzito utoe, lakini binti akasema mimi siwezi kutoa ujauzito, siwezi kutoa. Haya sasa. Okay, kitu cha msingi hapo wewe usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Fanya hivyo ili uwe ni mmoja kati ya watu ambao wanapata notification mapema sana. Bye bye.